Mwanzoni wakati anakabidhiwa timu, watu wengi waliweza kufukua makaburi na wengine wakihisi nafasi hiyo hastahili, na wapo walioamini ya kwamba vyeti vyake sio stahiki. Kwa hiyo Simba ni klabu ambayo pengine ilihitaji kocha kutoka mataifa ya nje ya bara la Afrika kama ambavyo imezoeleka, na pia baada ya uthibitisho ulipotokea, wengi wakaja na ajenda nyingine kwamba hana uzoefu wa kuifundisha klabu kubwa nchini Tanzania, lakini mpaka dakika hii amenyamazisha mdomo kwelikweli. Mpaka hapa amecheza mechi zaidi ya 6 na amefunga goli moja tu na zote zilitoka clean sheet. Kwa hiyo ubora wake umemfanya mpaka aminike na uongozi wa Simba Sports Club kiasi cha kupewa muda wa kutosha kukaa na timu, ingawa hajatangazwa kama kocha mkuu, lakini ni dhahiri kama endapo atafanikiwa kuingia hatua makundi, basi jambo hilo la yeye kukabidhiwa timu moja kwa moja litakuwa sio hadithi. Na wengine wanadai pengine anasubiriwa kama kwenye mechi ya mtani atafanya jambo, basi hapo hapo wanaweza kumwachia jumla. Lakini kwa namna ambavyo timu inacheza chini yake inaonyesha uhai na matumaini ya kufanya makubwa sana kwenye soka la Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, na pengine kuingia kwenye historia ya makocha wazawa ama wenye asili ya bara la Afrika kufanya makubwa kwenye mashindano haya. Sasa kwa namna ambavyo ilivyo, ameahidiwa vitu vikubwa sana endapo atafanikiwa kuingiza timu hiyo kwenye hatua makundi ya CAF Champions League. Na sehemu nyingine ni tajiri Mohamed Dewji, rais wa heshima klabu hiyo, ambaye kwa namna moja ama nyingine ameamua kumwaga manoti kwa ajili ya kuleta motisha kwenye klabu hiyo ili wachezaji wajitume zaidi, lakini pia kwa kocha amepewa hicho ambacho ameweza kuahidiwa kama endapo atafanikiwa kuingiza hatua ya makundi, basi ana zawadi yake kubwa sana. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.